Utajuaje kama una Roho Mtakatifu? Bwana asifiwe. Utajuaje kama una Roho Mtakatifu? Bwana asifiwe. Kila ambaye anasema kwamba ameokoka lazima awe na Roho Mtakatifu ndani yake. Na huyo Roho Mtakatifu huwa tunampokea tu wakati ule tulipookoka, tulipokiri tu kwamba Yesu ni Bwana na kupokea kuingia kwangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Siku hiyo ndio uliyompokea Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ulichotakiwa kufanya ni kutunza, kumtunza ili aendelee kukaa ndani yako daima. Ulichotakiwa kufanya ni kujitunza, kujilinda ili aendelee kukaa ndani yako daima. Yawezekana ndiyo ulimpokea, lakini wakati ambapo umeendelea na safari ya wokovu, ikafika mahali ukafanya mambo ambayo ulimkwaza akaondoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Ulipoendelea sana kwenye safari ya wokovu, ikafika wakati ukafanya mambo ukamkwaza akaondoka. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako wakati unapoishi, yeye kazi yake ni kukusaidia uweze kuishi maisha matakatifu ya kumpenda Mungu na uweze kumwona Mungu kwenye maisha yako. Na ikiwa ndani yako unapoendelea kuishi, hata kama kuna wakati ambapo unaenda kutaka kuanguka katika dhambi, huwa anakushauri nakwambia, hapana mwanangu, hiyo ni dhambi, usifanye. Huwa kulazimishi, hata kulazimisha Bwana hata kulazimisha, ila kazi yake ni kukushauri na kukwambia kwamba hiyo ni dhambi, kwa hiyo angalia usifanye. Sasa ukikaidi, ukifanya, ndipo yeye anaondoka. Unabaki ukisema umeokoka, lakini Roho Mtakatifu ambaye anakusaidia wakati mwingine kukukumbusha kuacha mabaya ameshaondoka. Na wakati unapoendelea ndio unakuta mtu unaizolea dhambi. Sasa ile hukumu ndani yako haiko tena, dhamira imekufa. Kwa mtu anatenda dhambi leo na kesho na kesho kutwa, hana hukumu ndani yake, hajutii ndani yake, hajutii ndani yake. Jua huyu Roho Mtakatifu alishamwacha. Bwana asifiwe. Nakumbuka wakati mmoja tulikuwa na mtumishi mmoja kijana wetu kanisani pale Kawe, ikafika wakati ambapo alikuwa hajaoa, alikuwa hajaoa na alikuwa na mchumba, Katika ile mazoea ya kutembeleana tembeleana tu, unajua tena kutembeleana, najua mpendo, hapa ndio kunakuwa na hatari kubwa sana, wachumba kutembeleana kabla hawajaoana. Hapa ndio kunakuwa na hatari, maanake hawa watu sio watu ambao ni wa asili moja, watu tofauti, mwanaume na mwanamke. Huwezi kuchanganya kiberiti na petroli kiache moto ache kuwaka. Bwana asifiwe. Huwezi kuchanganya kiberiti na petroli moto uache kuwaka. Kwa hiyo unapokuwa na mazoea yale, hata kama ni mchumba, bahati mbaya unajua ilifika mahali mpaka Paulo akasema ikimbie zinaa. Paulo anasema kimbia zinaa. Kimbia, maanake zinaa ni dhambi ambayo ina nguvu sana. Ina nguvu sana na inataki watu sana na imeharibu vijana sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Zinaa, Paulo anasema kimbia, sio uongee kwa lugha, usinene kwa lugha. Ukiona amekuwa karibu sana na karibu, toroka, sababu utanena na lugha ribasaika sijui na nini, eti utaishinda hiyo dhambi. Anasema kimbia. Paulo alikuwa amejazwa na Roho, akisema kimbia, alikuwa amejazwa na Roho. Alikuwa amejazwa na Roho kabisa, lakini anasema kimbia, maana yake ni dhambi ambayo ina nguvu sana. Bwana asifiwe. Sasa huyo kijana Bahati mbaya sasa walikuwa wanatembeleana na sisi kama wachungaji hatujui, wala mahali msichana alikuwa anafanya kazi alikuwa yule aliyekuwa amemwandika kazi alikuwa hajui. Kama walikuwa ni kama mmoja, ni mtu na mjomba wake. Na ikafika mahali wakaanguka katika dhambi. Sasa yule kijana, natoa ushuhuda huu hata kama ataona habari hii, sitaongea sema ni nani, ila kwa sababu nafundisha. Sasa yule kijana kwa sababu alikuwa na Mungu ndani yake, alisikia hukumu, amefanya tu mara moja, alisikia hukumu, akapiga simu akasema, mchungaji, please, please, nimeanguka, please, nimeanguka, please, nimeanguka, nimeanguka. Alilia sana, akalia, nimeanguka, nimeanguka. Bila alikuja kwa kulia, mchungaji, ilibidi tu ampokee, maana amejutia ile, yani ile Roho Mtakatifu, yaani amesikia hukumu ndani yake, dhamira imemhukumu, ndio maana akalia akasema, nimetenda dhambi. Akapokelewa na akapewa punishment, akapewa nikaa ya miezi 6. Lakini yule mtu kwa sababu alihukumika ndani, alizingatia ile punishment na akamaliza vizuri, na sasa ni mtumishi mzuri kabisa, ameoa na ni mtumishi wa Mungu vizuri kabisa, na Mungu anamtumia kwa nguvu kubwa sana kwa vile ambavyo alinyenyekea. Bwana asifiwe. Nafundisha nini? Kuhusu Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakusaidia, hata kama unataka kwenda kuingia katika dhambi atakwambia hapana, ni dhambi. Lakini hata kulazima, hata kushika na nguvu, hata kushika na nguvu. Wewe ndio utakayeamua, utasikiliza ushauri wake ama utakataa. Ukienda kuanguka, yeye anaondoka. Ndio unakuta sasa mtu unaendelea kutenda dhambi na kwa ya mwendelezo, alafu hakuna hukumu ndani yako. Bwana asifiwe. Nakuta unaitenda sasa, uogopi tena, uogopi tena, una hukumu tena. Yaani unazoea, yaani unasema Yesu ni Bwana, na uko tu kwenye ibada. Uko yani inakuwa yani sasa Roho Mtakatifu amekuacha uko peke yako. Lakini hebu acha tujifunze, utajuaje kwamba bado una Roho Mtakatifu ndani yako? Bwana asifiwe. Haleluya. Jambo la kwanza, mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ndani yake ataishi maisha matakatifu. Mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ndani yake ataishi maisha matakatifu, hatendi dhambi. Bwana asifiwe, hatendi dhambi. First John chapter 3. First John chapter 3. John wa kwanza 3 kuanzia 5 mpaka 3:9. Soma 3:9. Yohana wa kwanza 3:9. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi: kila mtu aliyezaliwa na Mungu. Bwana asifiwe. Karibu, karibu. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu uzao wake, kwa sababu hatendi dhambi kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu uzao wake watokana na Mungu. Kwa nini hatendi dhambi? Mungu yuko ndani yake, yeye amefanana na Mungu. Bwana kuwaza, anawaza kama Mungu, anatenda kama Mungu, maisha yake anaishi kama Mungu, anamfanania Mungu. Bwana asifiwe. Ni kama vile Elia na mtoto, Elia na mtoto. Wakati anapotembea pale nje, watu wakimuona, wakiangalia Elia wanasema huyu mtoto anafanana na Elia. Baba yake ni Elia. Baba yake ni Elia, anafanana na Elia. Na kama anafanana na Elia, tabia zake ni kama za Elia. Kuongea kwake ni kama Elia. Bwana asifiwe. Kwa mtu ambaye ana Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, anakaa ndani ya maisha ya mtu. Na huyu mtu Mungu akiwa ndani yake Hawezi kutenda dhambi. Wakati anapotaka kwenda kuanguka kwenye dhambi, Roho Mtakatifu anamwambia hapana, mwanangu, usifanye hiyo, hiyo ni dhambi. Bwana asifiwe. Hiyo mtu anaishi maisha matakatifu. Bwana asifiwe. Ma kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa na Mungu, kwa sababu Mungu anakaa ndani yake. Hawezi kutenda dhambi kwa sababu yeye ametokana na nani? Na Mungu. Tumesoma 1 John chapter 3 verse 9 tumesoma. Bwana asifiwe. Haleluya. Ile 1 John 3 tuanzie 5. Tunajifunza kusoma utajuaje kama una Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. 3 kuanzia verse 5 inasema, nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Nani? Yesu Kristo, ambayo tunapompokea anaingia ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na anakuwa wapi? Ndani yetu. Biblia inasema kwamba nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Yesu hakutenda dhambi. Bwana asifiwe. Na inasema kwamba kila akae ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Bwana asifiwe. Sikiliza, kila akae ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Kiona mtu ambaye anasema ameokoka na bado anatenda dhambi, haleluya. Sasa Roho Mtakatifu hayuko ndani yake, alishahama, alishaondoka, alishamwacha siku nyingi. Ndio maana nikakwambia kwamba ukiona mtu anatenda dhambi leo, anarudia kesho na kesho ile ingine, nasema ameokoka, huyo sasa Roho Mtakatifu alishamwacha, hayuko tena. Yeye anaongea tu ameokoka, ni ile ya mdomo, lakini ndani yake Mungu alishamwacha. Ndio maana Biblia inasema kwamba kila akae ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Verse 7 inasema watoto wadogo, watoto wadogo. Tusome verse 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Na kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Bwana asifiwe. Atendaye dhambi ni wa nani? Ni wa Ibilisi, ni wa Shetani. Bwana asifiwe. Sio wa Mungu. Mungu hayuko ndani yake. Haleluya. Huyu mtu hata kama anasema kwamba ameokoka na bado anatenda dhambi, ni kwamba yeye ni wa Shetani. Alimwacha Yesu siku nyingi. Sasa yeye ni mtoto wa Shetani. Shetani anamtumia kufanya kazi zake. Mungu hayuko ndani yake, alishaondoka. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Tunajifunza utajuaje kwamba Roho Mtakatifu bado yuko ndani yako au alishaondoka. Kwa hiyo ukiona unaendelea kuishi maisha labda unasema umeokoka, jua Roho Mtakatifu alishaondoka. Zamani kabla hujaokoka ulikuwa ni mwizi, ulikuwa ni kahaba, ulikuwa ni mchawi, ulikuwa ni mwongo, ni mtu wa fitina, ni mtu wa chuki. Kabla hujaokoka uliishi maisha haya na ukaja ukaokoka, ukampa Yesu maisha yako, ukabadilika. Maana yake nini? Umeachana na dhambi. Lakini baada ya kukaa kwenye wokovu umerudia tabia zile zile, kwamba wewe bado wewe ni mtu ambaye unapenda kukunywa, wewe bado ni mtu msengenyaji, wewe bado ni mwongo, wewe bado ni mwizi. Japokuwa upigi watu ngeta, unaibia watu katika ile biashara unayoifanya. Haufanyi kihalali, unafanya biashara za magendo. Umeoa, umeolewa, lakini bado una mpango wa kando. Bwana asifiwe. Haleluya. Na bado uko kanisa, tena ni mzee wa kanisa, mzee wa kanisa au ni asha au ni mhubiri kama mimi. Lakini tumesikia mpaka wengine wanakula kondoo, tena zile ndogo ambazo hazijakomaa, na ni wachungaji kama mimi tu. Bwana asifiwe. Na ni mambo yanaendelea. Unajua mtu ambaye Mungu hapo ndani yake hawezi kufanya tabia kama hizi. Ukiona mtu anafanya tabia kama hizi, Biblia inasema huyu ni mtoto.
Wa Ibilisi. Ndio maana anafanya kazi za shetani. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtoto wa Mungu matendo yake ni ya kiungu, na mtoto wa shetani matendo yake ni ya kishetani. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inasema huyu ni mtoto, huyu anayetenda dhambi hakumwona Mungu. Yeye baba yake nani? Ni Ibilisi. Mungu atusaidie sana. Na ndio maana unaona Wakristo wengi wanaishi maisha ya shida kwa sababu wamemfungulia shetani mlango. Haleluya. Wamemfungulia nani? Shetani mlango. Mpendwa, unapofanya tu mistake, umeokoka, wewe ni mtoto wa Mungu, alafu unatenda dhambi. Haleluya. Unamfungulia shetani mlango. Kama ulikuwa na biashara nzuri, anaipiga. Kazi nzuri, anaipiga. Afya yako anaipiga. Watoto wako magonjwa. Kwenye familia, kwenye ndoa hakuna amani. Umempa nafasi Ibilisi. Umemfanya kwa baba yako, sasa anakutumikisha maisha ni maisha ya kuharibikiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu, makofi mazuri. Haleluya. Unajua ulipompa Yesu maisha yako, ulitangaza wanted kuzimu. Shetani anakutafuta. Haleluya. Hana haja na wale wako kule ba au Koinange, hana haja na ni wa kwake tayari, wanafanya kazi zake. Sasa anafanya bidii, anakutafuta wewe uliokoka. Mahali umekaa hicho kitu unaona hata yuko hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mahali umekaa hapo pembeni kwenye hicho kitu yuko hapo. Hapo na wewe hapo. Sio unasemaje mchungaji yuko hapo? Watoto wa Ayubu wanaenda kusherehekea. Na wamebeba mpaka sadaka, wanamwabudu Mungu wao. Shetani anasema kwamba alikuwa pale. Nasome Ayubu kuanzia verse 1. Moja kusoma utaona. Na shetani alihudhuria na wao. Na wao alipotoka hapo akaenda kutembea kwa Mungu. Mungu akamuuliza, "Umeniona mtumishi wangu Ayubu huko duniani, naye mpenda sana, ananitumikia sana, mwaminifu sana." Akamwambia, "Oh, Ayubu eti anakupenda. Ni vile umempa mali na utajiri, ndio maana anakupenda. Hebu jaribu haribu." Please. Ananiambia eti hayuko. Yuko hapo kwenye ibada na wewe, anaangalia tu. Anakuvizia. Ukikosea tu kidogo, ukifungua tu mlango na amekupiga. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukifungua tu mlango kidogo tu. Sasa unaanza mimi sizini, mimi siibi, mimi siibi. Lakini kuna hizi dhambi ndogo ndogo. Umesengenya jirani yako. Umemsengenya jirani yako. Umemwonea wivu, umemfitini jirani yako. Umekuwa mwongo. Umedanganya hata mume wako, umedanganya hata mke wako, umedanganya hata watoto wako. Yesu, waongo hawatarithi ufalme wa mbinguni. Nenda usome Revelation. Ile basi ya mwisho pale utapata waongo hata ufalme. Hata unaona dhambi kubwa ni kuiba tu na kuwa na wanawake za watu. Uongo utakufungia mlango wa kwenda mbinguni. Wewe ukiwa mwongo umempa nafasi shetani wa kuharibu destiny yako, maisha yako, afya yako, watoto wako, ndoa yako, kazi yako. Japokuwa naona ni kadhambi kidogo. Bwana asifiwe. Nimwambia nitamletea biskuti. Ulileta? Ni mtoto ulimletea? Nimwambia ili anyamaze. Kumbe amekuwa mwongo tayari. Bwana asifiwe. Haleluya. Shetani, unajua shetani anaangalia neno la Mungu. Yaani anapima na neno lile. Mungu angalia huyu mtumishi wako. Tena ni mwimbaji kanisani. Huyu mama ni intercessor, lakini alidanganya mtoto wake atamletea biskuti. Hakumletea biskuti. Bwana niruhusu niende nikapige. Anakuja. Homa ndio hiyo. Na unajua watu wana shida kubwa, hata kumbuka hata kutubu hiyo uongo, hata kumbuka kuitubu. Bwana asifiwe. Esther ameniangalia. Ushamdanganya unampelekea gani? Ili anyamaze. Najua yuko mbali na ushamdanganya. Nitakuletea kasuruali, nitakuletea kashati na hukupeleka. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio makofi mazuri. Utajeni unajua ni ufunuo unakuja tu wa kukusaidia. Sikufikiria niseme hivi. Ndio maana nifundishe kwa haraka, maana maandiko ni mengi, lakini nafikiri tunasaidika mahali.
Fungulie shetani mlango wa kutupiga. Najua hatutaki maskini kanisani. Inawezekana wewe ni maskini kwa sababu ya tule tutabia tudogo tudogo tule ambao unafungulia nao shetani mlango. Alafu anazuia sasa ubarikiwe. Usipobarikiwa hii nyumba tutalipa na nani? Hicho kitu tumekalia ni pesa. Mali ya mchungaji pale ni pesa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mali ya mchungaji ni pesa. Bwana asifiwe. Sisi tunataka ubarikiwe. Tunataka tuone ukiwa na pesa. Tunataka tuone unatembea na gari. Ikiwezekana utembee na ndege. Ikiwezekana uende mpaka ng'ambo ulete mizigo, ufanye biashara kubwa kubwa ili kazi ya Mungu iweze kuendelea. Hata kupeleka injili ni pesa. Spika hizi ni pesa, vyombo hivi ni pesa. Tuweze kuhubiri bila pesa, na tunataka watu tunaowaongoza wabarikiwe. Na ndio maana hatutamani kuona umefungua mlango alafu shetani anakupiga, unakuja tena ukilia, nimefukuzwa kazi, biashara nimefilisika, ndoa imeharibika. Tunasikia uchungu. Bwana asifiwe. Tunasikia uchungu. Washirika wanapopitia hizi shida tunasikia uchungu. Tunaanza kuuliza Mungu, nini kiliendelea Mungu? Mbona dada alikuwa vizuri? Alikuwa anatoa tithe, hatoi tena tithe. Alikuwa anatoa sadaka vizuri, hatoi tena. Nini kiliendelea? Mungu anasema wewe hujui pasa. Huyu ni muongo. Yule nilimpangia ibada, akamwambia aje aongoze maombi, akakudanganya alikuwa mgonjwa hapo mgonjwa, alikuwa ameenda kutembelea sana rafiki yake. Ndio maana anapitia hicho unachokipitia. Bwana asifiwe. Kukosa nini? Roho Mtakatifu ndani yako. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, utaishi maisha matakatifu. Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Romans, Warumi 8:10. Tusome 8 kuanzia 1 kwanza. Bwana asifiwe. Warumi, Bwana asifiwe. Enda haraka kidogo,
Nasoma Warumi 8.
kuanzia 1 mpaka 11.
Nitasoma. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, mwili unapigana ukishindana na roho. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwili unatamani vitu vya hapa duniani, lakini roho inaangalia nini? Mbingu. Bwana asifiwe. Na ili uweze kumpendeza Mungu, ni lazima uishi maisha matakatifu. Bwana asifiwe. Na mtu anaweza kuishi maisha matakatifu tu kama ana Roho Mtakatifu ndani yake, kwa sababu huwezi kuishi maisha matakatifu ukiwa huna Roho Mtakatifu ndani yako. Bwana asifiwe. Na hapa tunajifunza nini? Mwili huu unatamani vitu vya hapa duniani, na kama vile unatamani vitu vya hapa duniani, vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Bwana asifiwe. Unapigana ukishindana na roho. Ndio maana wakati mwingine ukitaka kuja kwenye ibada unasema hapana, wacha nilale kidogo, wacha niende Nikute ndio ibada kuu inaanza. Wacha niende nikute amemaliza maombi. Leo sijisikii kwenda, wacha niangalie sinema za Nigeria. Mwili huo. Bwana asifiwe. Unataka kwenda kumtolea Bwana sadaka au tithe yako, unakwambia hapana. Ulikuwa umepata 10,000, unatakiwa utoe 1,000, unakwambia hapana. Hii 500 kula chips, peleka 500. Bwana asifiwe. Haleluya. Si kama kuna kitu tunapata hapo. Kula nini? Peleka ni pasa hata juu. Ukasahau kwamba Mungu ndiye anaona ni ya kwake. Alishakwambia lete hiyo moja, hiyo tisa ni ya kwako. Ni ya kwako. Kwa sababu mwili huu unapigana na roho, mwili hauendi mbinguni. Roho ndio inaenda mbinguni. Haleluya. Ndio maana mwili huu unapenda vitu vya hapa, maisha ya hapa, anasa za hapa, vitu visivyompendeza Mungu. Huo mwili huo. Na unakwambia hata kama umeokoka huo mwili huo, naambia hapana. Hata ukitembea na miniskirt sio mbaya. Hata ukivaa hipu sana sio mbaya. Mungu haangalii roho, Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Mwili. Geukia jirani yako mwambie mwili. Bwana asifiwe. Na unashangaa ndio. Ameokoka, ni mwimbaji mzuri, ni mwimbaji kanisani, ako kwenye madhabahu, ni mama mchungaji, ni mama mchungaji. Vaa yake yenyewe inaonyesha kwamba Yesu hayuko ndani yake. Ongea yake vile anavyoongea rubbish. Mkuta kwenye biashara anavyoongea tu, ukijaribu hata kumkanyaga kidogo, atakapokurudishia tu ni bahati mbaya, hata kofi utakula. Mwili, geukia jirani yako mwambie mwili. Huu mwili hautaenda mbinguni. Huu mwili ni chakula cha wadudu hapa chini. Hii roho ndio inaenda mbinguni. Na huu mwili unaweza kusababisha hiyo roho isiende, iende motoni, kama huo mwili hautaulazimisha kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na huo mwili utaweza kulazimisha kwa nguvu zako, lazima uruhusu Roho Mtakatifu awe ndani yako akusaidie kuongoza huo mwili ili usitende dhambi, ili ufanyike mtoto wa Mungu kweli kweli. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumpe Yesu makofi mazuri. Unajua wakati mwingine unaanza kuogopa, wacha niende kwenye kwa sababu wameweka sheria, niende kwenye ibada kwa sababu wameweka sheria. Usipoenda kwenye ibada utachapwa viboko, utafukuzwa kanisa, utafukuzwa kwenye jumuiya. Hizo ni sheria. Tumesoma Roma, sinakwambia hizo ni sheria. Sio kwamba unampenda Mungu, sio kwamba unaongozwa na Roho. Unaogopa usipoenda utachapwa viboko kanisani. Usipofanya kuna kitu watafanya. Bwana asifiwe. Huo ni mwili. Lakini ambaye anaongozwa na Roho hangojei ambiwe fanya, maanake yeye Roho Mtakatifu yuko ndani yake, anamuongoza kufanya anayompendeza Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Asilimia kubwa ya kanisa leo hii limerudi duniani, linaishi maisha ya dunia, sio maisha ya kimbingu tena. Kumbuka tumesoma anayetenda dhambi anaitwa ni mtoto wa Ibilisi, tena hakumwona Mungu wala Mungu hayuko ndani yake. Biblia haiongei na watu ambao wako kule nje hawajaokoka. No, inaongea na watu ambao wameshaokoka, watoto wa Mungu ambao bado kwenye wokovu wao wameweka mguu mmoja kwa shetani na mmoja kwa Mungu. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ndio Mungu atusaidie sana. Tamani sana kumaintain Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako, anapokuambia jambo fulani usifanye, mtii Roho Mtakatifu. Haleluya. Anapokuambia hapo usiende, hicho usifanye, usiongee hivyo, maana kabla ufanye lazima dhamiri hii hapa ndani kwanza kukuambia, hayo maisha sio maisha mtu ambaye ameokoka. Hiyo ongea sio ongea mtu ameokoka. Mtu ameokoka hatoaki matusi kwenye mdomo wake. Utashangaa mtu ameokoka anaanza kutusi tusi kubwa hapa mpaka ukashangaa.
Mtu anatukana mtoto, mbwa wewe, toka hapa, mjinga wewe, mpumbavu wewe. Unaambia mtoto hivi, unajua kwamba kinywa kinaua. Bwana, ulimi una nguvu. Ukimwita pumbavu atakuwa pumbavu kweli, ukimwita mjinga atakuwa mjinga kweli. Haya sio maneno yanayotoka kwenye kinywa cha mtu ambaye amempa Yesu maisha yake, ambaye ana Roho Mtakatifu ndani yake. Bwana asifiwe. Tumpe Yesu makofi mazuri. Jambo la pili nasema kwamba kuisikia na kuitambua sauti ya Mungu. Mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ndani yake husikia na kuitambua nini? Sauti ya Mungu. Sikia na kuitambua sauti ya Mungu. John chapter 10 verse 4. Yohana 10 ule mstari wa 4 mpaka wa 5. Biblia inasema, naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ndani yake huisikia sauti ya Mungu. Kwa kila anachokifanya lazima amshirikishe Mungu. Bwana asifiwe. Hafanyi jambo lolote bila kumshirikisha Mungu. Iwe ni kazi anataka kuanzisha mahali, lazima aende mbele za Mungu. Ee Mungu, nipe mwelekezo. Biashara nataka kuanzisha. Bwana asifiwe. Nataka kufanya jambo fulani, ni huduma nataka kuanzisha, atamhusisha Mungu. Bwana asifiwe. Maana yeye anapataka mwelekeo wake au ushauri, mwongozo wake kutokana na Mungu. Yeye anasema kwamba wao huisikia sauti yake, huisikia sauti yake. Sauti ya nani? Ya Mungu ndio tunaisikia ili kutuelekeza kufanya mambo katika maisha yetu kama watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sauti ya Mungu ndio hutuongoza. Sauti ya Mungu ndio hutuelekeza cha kufanya. Sauti ya Mungu ndio hutuambia vile tutakavyoishi. Sauti ya Mungu ndio hutuelekeza tunavyofanya, tunavyoishi, jinsi ya kufanya. Lolote unalolifanya kama mtoto wa Mungu, kama una Roho Mtakatifu ndani yako, lazima utahitaji mwelekeo wa Mungu. Na unapohitaji mwelekeo wa Mungu, unapomuuliza yeye atasema na wewe ufanye nini au usifanye nini. Yesu kwamba uisikia sauti yake. Nani aliyeokoka uisikia sauti ya Mungu, hasikii sauti za watu wengine. Bwana asifiwe. Haleluya. Na anaweza akatuma mtu, sio lazima yakuje peke yake. Anaweza akatuma mtu hata akakwambia kwamba unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi. Haleluya. Mungu husema na mtu kwa jinsi anavyotaka yeye mwenyewe, kwa njia yote ambayo anaijua yeye, ikitegemea na yule mtu anataka kufanya nini au anahitaji nini. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba huo mstari wa 4 mpaka wa 5 kwamba naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Unajua tu mfugaji yoyote wa kondoo, haleluya, wanapokuwa mahali au kwenye zizi, wako kwenye zizi, akitaka kutoka na wao, akienda kufungua tu lile zizi, wale kondoo humfuata, lakini akija mgeni hawezi wakamfuata. Bwana asifiwe. Na sisi kama watoto wa Mungu huwa tunaisikia sauti ya Mungu na kuifuata, hiyo ndio inatuelekeza cha kufanya na ndio inatusaidia kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, lolote unalolifanya hautafanya kabla hujamhusisha Mungu. Lazima umshirikishe Mungu na akupe direction ya kufanya. Maana ukifanya kabla hujamshirikisha Mungu, ukifika kule mbele mambo yakiharibika, hutarudi kumuuliza Mungu, mbona ilikuwa hivi?
Na hivi na hivi. Ulipoenda ulimuuliza, ulisikia sauti yake? Bwana asifiwe. Hata kwenye huduma hizi unakuta mtu unasikia sauti, unasikia msisimko, unaenda tunafungua mahali popote. Ni vizuri ukakaa na Mungu vizuri, akakwambia ni wapi ambapo amekuta ukafanya kazi ya Mungu, na akwambie huduma yako ni gani na nataka ufanye nini. Hata kama ni biashara, muulize Mungu ukafanyie wapi, ni maeneo gani, ni wapi anataka ufanyeje, atakushauri. Hata kama ni kazi, kuna kazi waliookoka na kazi watu ambao hawajaokoka. Bwana asifiwe. Kuna kazi ukienda kuomba umeokoka, atakwambia ukija kazini lazima uje na nguo imefika hapa, au uje na ile imekubana imechora mpaka maembe inaonekana huko nje, nikaa huko nje. Nakwambia lazima ukuje na umeokoka, utafanyaje? Na sababu una Roho Mtakatifu ndani yako, wewe unaona tu ni sawa. Asubuhi ndio huyo umeenda na kamini kako au na kamekubana na umeokoka, kwa sababu huna Roho Mtakatifu ndani yako. Lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yako utasikia hukumu. Hii hapana, watu wameokoka tufanye hivi, hatuendagi hivi. Bwana asifiwe. Au unasikia sauti ya nini? Ya Mungu inaongea na wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. First Corinthians chapter 2 verse 10. First Corinthians. Wakorintho wa kwanza 2:10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Wakorintho wa kwanza 2:10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu.
Na 15.
Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema verse 10 inasema, verse 10 inasema, lakini Mungu ametufunulia siri kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Verse 15 anasema, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Bwana asifiwe. Mtu wa rohoni hutambua yaliyo ya rohoni, ambapo mtu wa mwilini hawezi akayatambua. Bwana asifiwe. Na si hatuendendi kimwili, si tunaenda kiroho. Bwana asifiwe. Na Mungu anaongea na sisi na anatufunulia mambo ambayo watu ambao hawana Mungu ndani yao hawawezi wakayajua wala hawawezi wakayasikia. Haya ni ya watoto wa Mungu, ya sirini, ya rohoni, ya watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Kuna vitu ambavyo unavifanya kama mwana wa Mungu ambavyo mtu wa dunia akiviona anashangaa, akijaribu kufanya kama wewe anashindwa kufanya, kwa sababu yeye sio wa rohoni na hana Mungu ndani yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Waliokoka wanasemeshwa na Roho Mtakatifu wafanye nini? Haleluya. Ambapo mtu ambaye hana Roho Mtakatifu hawezi kujua na hawezi kuona anaofanywa na wale ambao wana Mungu ndani yao, waliokoka na Roho Mtakatifu ndani yao. Bwana asifiwe. Walio hawajamjua Mungu hawezi kujua mambo ya sirini, mambo ya kimungu hawezi wakayajua, maana kwao hayana faida yoyote kwao. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema hiyo mstari wa 15 anasema lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Hakuna mtu ambaye anajua yale unayajua. Hapana. Bwana asifiwe. Haya ni ya kwako na Mungu wako anakutambulisha wewe. Wale wa rohoni, walio sio wa rohoni hawawezi wakatambua. Bwana asifiwe. Mtu huyu ambaye yani ya rohoni anayajua, anayafahamu. Mtu huyu hategemei mchungaji, nabii au mtu yoyote katika kufanya maamuzi. Ni lazima sauti hiyo iliyopo ndani yake ndiyo itamruhusu kufanya jambo lolote. Bwana asifiwe. Mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ndani yake, anayesikia sauti ya Mungu, hata sikia sauti ya mtu mwingine yoyote. Haleluya. Hata Mungu ndiye atakayesema naye cha kufanya. Na ndio maana unaona asilimia kubwa ya watu leo hii Wamedanganyika sababu ya kutaka kutabiriwa. Bwana asifiwe. Sababu hawana Roho Mtakatifu ndani yao. Mtu anaambiwa ukinunua mafuta utapata ABCD, maji ABCD, kifagio ABCD, sabuni ABCD, stika ya mchungaji ABCD, sijui gari, sijui manyumba, sijui viwanja, sijui mke mzuri, sijui visa. Wanaenda kutabiriwa mambo kama hayo, hawana Roho Mtakatifu ndani yao, maanake hawajui haki yao kwa Mungu ni nini. Ni wale wenye Roho Mtakatifu ndani yao wanajua kwamba hii sio sahihi. Yesu alishakuja, yuko ndani yangu, na mwamini Yesu. Kwa hiyo chochote ninachokitaka namuuliza Yesu, maanake yeye ndiye anayesema na mimi. Haleluya. Nataka pesa, naenda kwa Yesu. Yesu, nataka pesa. Nataka nyumba, naenda kwa Yesu. Nataka kwenda ng'ambo, naenda kwa Yesu. Nataka mke mzuri, naenda kwa Yesu. Mume mzuri, naenda kwa Yesu. Nataka watoto, naenda kwa Yesu. Haleluya. Sio kwa kubebana vitu. Najifunga mpaka vitambaa kwenye mkono. Yaani mtu ambaye hajaokoka anajifunga ilizi, na umeokoka unajifunga. Yaani umejifunga ilizi. Umebeba mpaka kichupa. Sijui kakianguka kakivunjika utaenda wapi? Maana huyu ni Mungu wako ameanguka amevunjika, akipotea sijui utaenda wapi?